Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Na ningependa tuweze kusoma kutoka kitabu cha Ayubu. Ningependa tuweze kusoma kutoka kitabu cha Ayubu. Tutasoma sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza, nitasoma ule mstari wa 8 hadi 10, na Biblia inasema hivi: Kisha Bwana akamuuliza Shetani, Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake umeongeza katika nchi. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kanene nasi siku ya leo kupitia hili neno, katuhimize, katurekebishe Baba, katupe mwelekeo kupitia hili neno lako. Zaidi Mfalme mkuu na mtakatifu, Roho Mtakatifu kachukua usukani, kahudumie kila mmoja wetu kulingana na kila hitaji la moyo wake, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Na hapa tunaona ni Mungu, haya ni mazungumzo baina ya Mungu na Shetani. Ni mazungumzo baina ya Mungu na Shetani. Na tunaona ya kwamba haya mazungumzo yanahusiana na mtu na ambaye anayemcha Mungu. Mtu ambaye anayemcha Mungu hapa ni Ayubu. Na tunaona katika ya mazungumzo baina ya Mungu na Shetani, tunaona Mungu akimuuliza Shetani, Je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia pale, Mungu anakuwa anauliza swali Shetani, na katika lile swali anakuwa anashuhudia Ayubu, mtu anayemcha Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayeshuhudia kuhusiana na Ayubu, na Shetani anakuwa anamuuliza Mungu swali. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, Je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Na Shetani anaendelea kusema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali imeongezeka katika nchi. Tunaweza tukajiuliza swali, mbona Mungu alikuwa amempa Ayubu ulinzi? Mbona Mungu alikuwa amembariki Ayubu? Kulingana jinsi Shetani anamuuliza, huyu Ayubu yuakucha bure? Si wewe umemzingira, si wewe umembariki, si wewe umemzingira na kumlinda. Angalia, haikutokana tu from nowhere. Na ili Mungu amlinde Ayubu, ili Mungu ambariki Ayubu. Unapoangalia katika mstari wa kwanza wa Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Na hivyo ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, unataka ulinzi kila pande, unataka ulinzi kila pande. Labda unaweza ukasema unataka baraka kama za Ayubu. Kuna sababu ni kwa nini Ayubu Mungu alikuwa amemzingira pande zote, Mungu alikuwa amembariki. Na tumeona hayo katika mazungumzo baina ya Mungu na Shetani. Tumeona Mungu akishuhudia Ayubu kama mtu aliyemcha Mungu, kama mtu na ambaye alikuwa mwelekevu, mtu na ambaye anamcha Mungu na kuepukana na uovu. Na hivyo unataka ulinzi kila upande, basi lazima uchague kumcha Mungu kama Ayubu. Ayubu alizingirwa na akapewa ulinzi na Mungu kwa sababu Alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Na ndio maana Daudi anaelewa hili katika Zaburi 34 mstari wa 15 inasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Na hivyo siku ya leo unataka ulinzi wa Bwana kila pande, basi mche Mungu. Na unamcha Mungu kivipi? Ni wewe, kwa maana tuko katika Agano Jipya, ni wewe kumpokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, na kisha kuanza kutembea kulingana na neno lake. Na ukifanya vile, Biblia inatuambia kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Ayubu aliutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Ndio maana Mungu mwenyewe anamshuhudia mtu ambaye ni mtu na ambaye ni mwelekevu, mtu na ambaye anamcha Mungu, mtu na ambaye anaepukana na uovu. Mungu anamshuhudia. No wonder amemzingira, kwa sababu shetani anauliza, huyu Ayubu yuakucha bure? Si umemzingira? Si umembariki? Si umebariki kazi ya mikono yake? Na ukiangalia haya yote yametokana nini? Na Ayubu kumcha Mungu. Na hivyo hapa kuna siri wakati tunamcha Mungu. Hapa kuna siri wakati tunapotembea sawa na Mungu, wakati tunapoutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Kuna siri iliyopo hapa. Mungu hutulinda, Mungu hutuzingira, na sisi si peke yetu tu, lakini vyote vinavyohitanishwa na sisi Mungu anavizingira, Mungu anavipa ulinzi. Na yule mwovu shetani ili aweze kukushambulia, si eti kwa sababu hawezi kukushambulia, la hasha, lakini ili aweze kukushambulia lazima aombe ruhusa, au lazima Mungu aruhusu. Na hilo tunaona katika neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaona Ayubu mwenyewe hakuwa na ufahamu wa namna Mungu alivyokuwa akimlinda na kumwepusha na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ushike hili. Inavutia kuona kwamba shetani alipopata kujaribu imani ya Ayubu, alikiri kuwa Mungu alikuwa ameweka ukingo wa ulinzi na baraka kumzunguka Ayubu pamoja na familia yake, kiasi kwamba hakuweza kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashambuliwa kila kona kwa sababu tumeruhusu mashimo katika ule ukuta, na mashimo tunayaruhusu kwa kutenda dhambi na kutotubu. Mashimo tunayaruhusu kutoepukana na uovu. Wakati unatenda dhambi unakosa kutubu, ni shimo umeliweka. Ule ukuta Mungu amekuzingira nao, unaanza kuweka shimo, maana ni Mungu wa haki. Kwa hivyo yule shetani anapotaka kukushambulia, atamwambia Mungu, huyu amekukosea, huyu ametenda hili na lile. Maana Biblia inamuita the accuser of brethren, maana yeye anaenda na haki, anawasilisha kesi. Benson anastahili 1 2 3 kwa sababu ya 2 3 4. Na ndio maana tunaona haya mazungumzo kati ya Mungu na shetani kumuhusu Ayubu. Ayubu mwenyewe hakujua Mungu amemzingira. Ayubu yeye alimcha Mungu na aliepukana na uovu, na kutokana na hilo, lile jambo lilimpendeza Mungu na Mungu akamwekea ulinzi, Mungu akambariki. Bwana Yesu asifiwe. Nasi pia unataka Mungu akulinde, unataka Mungu akubariki, unataka Mungu awe nawe katika kila hali, basi mche Bwana, epukana na uovu na utapata ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu mwenyewe hakufahamu kana kwamba Mungu alikuwa amemwekea ulinzi, maana yalikuwa mazungumzo mbinguni kati ya mwovu shetani na Mungu. Na hapo ndipo sisi tunaosoma tunagundua kwamba Mungu ndiye alikuwa amemlinda Ayubu, Mungu ndiye aliyekuwa amembariki Ayubu. Nawe unataka kulindwa na Mungu, unataka kubarikiwa na Mungu, basi mche Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe pia hauko chini ya mamlaka ya bahati au matukio inanasibu, la hasha.
Wewe uko, Mungu anasema amekuchora katika kiganja cha mkono wake. Wewe ni wa maana, maana umempokea Kristo. Wewe umetafuta ufalme wa Mungu na haki yake yote. Wewe ni wa maana mbele za Mungu. Na hivyo tunaposema wewe ni wa maana mbele za Mungu ni kumaanisha nini? Atakulinda, atakubariki. Si anasema katika neno lake, nitabariki kazi ya mikono yako. Anamaanisha hivyo. Ndio maana alimbariki Ayubu. Anasema ya kwamba yeye atakulinda. Ndio maana alimlinda Ayubu. Ni sisi kuzishika ahadi za Mungu na kutembea kulingana na hizo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka ukigo wa ulinzi kuzungumza ama kuzunguka wewe na familia yako pia. Hii haimaanishi kwamba hakuna jambo baya au la kuumiza litakalowahi tokea. Mungu huzuia kila jambo, lakini fahamu kwamba hakuna kitu kinachoweza kukuguza bila Mungu kuruhusu. Kwa sababu umemcha Mungu, kwa sababu wewe ni kazi ya mikono yake na hawezi akakuacha. Kwa hivyo hata anaporuhusu ako na uhakika hautaasi imani. Hata wakati aliporuhusu shetani amshambulie Ayubu, alijua Ayubu hawezi akaasi. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi akaasi imani. Je, Mungu anaweza akatuamini kiwango hicho? Wakati shetani anataka ili kuthibitisha jambo katika maisha yetu, je, Mungu ataruhusu kwa sababu anatuamini jinsi alivyomwamini Ayubu? Hilo ndilo swali siku ya leo. Ni vema zaidi, cha muhimu zaidi kwa mtu mwerevu na ambaye Yesu Kristo anamzungumzia, anasema mtu yule asikiaye neno langu na kulitenda, huyo anafananishwa na mtu mwerevu. Na hivyo ni kumaanisha unapokuwa mtu mwerevu ama unapokuwa mtu mwelekevu pia, na mtu mwerevu na mtu mwenye haki na mtu mwenye kumcha Mungu, ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha utampendeza Mungu na wewe utakuwa shughuli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ni mara ngapi Mungu amekulinda, ni mara ngapi Mungu ameondoa hatari, hata hauwezi ukajua. Maana hata kumengine mambo ulikuwa uangamizwe na Mungu akakulinda, maana Mungu yuakujali. Hautajua kwa nini amekuwekea ulinzi, ama utajua lini amekuwekea ulinzi. La kwako ni kuhakikisha umemtii huyu Mungu. La kwako ni kuhakikisha unatenda neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo la msingi kiufupi ni kwamba unataka Mungu akulinde, unataka Mungu abariki kazi ya mikono yako, unataka Mungu ahifadhi jamii yako, unataka Mungu akutendee yale mema yote unayotaka, basi mche Bwana, toroka uovu. Maana hata Biblia inasema macho ya Bwana yako kwa wale wamchao, haiwezi kaondoka, iko pale kuwalinda. Ayubu ni mfano, na ndio maana shetani anamuuliza, si ni wewe umemlinda? Si ni wewe umembariki? Kwa sababu Ayubu alimcha Mungu, kwa sababu Ayubu alikimbia uovu. Nasi pia Mungu anatuita tukimbie uovu. Mungu anatuita tumche. Mungu anatuita tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tunayohitaji tutapokea. Ni ulinzi unataka, ni mali unataka, basi utafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake kama Ayubu, na vyote unavyovihitaji utavipata. Baba, ni asante kwa kunena nasi kupitia neno lako jioni ya leo, mchana wa leo na asubuhi ya leo. Baba, kwa njia ya urahisi umetuzungumzia na ukatukumbusha tutafute ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote tutazidishiwa. Mfalme mkuu na mtakatifu, ni asante kwa kutumia mfano wa Ayubu na ili kutufundisha, kutukumbusha ni baraka tunataka, ni ulinzi tunataka, tukuche wewe. Na kukucha wewe ni kwanza kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, na kisha kutembea kulingana na neno lako. Baba, tusaidie. Na pia tunatubu, tunaomba msamaha, maana tumetenda yasiyofaa, maana tumetenda dhambi na tukakosa kutubu. Baba, tunatubu. Baba, tusafishe, turejeshe katika njia zako. Wacha tukakuche wewe, wacha tukatoroke uovu, na ili Baba ukatubariki, ili Baba ukatulinde, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Mfalme uketie enzini yote, pokea sifa zote na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Ni asante kwa hii siku nyingine ambayo umetukirimia.
Baba, ninaomba kwamba utatuongoza siku ya leo. Baba, ninaomba kwamba utakuwa nasi katika shughuli zote. Baba, ninatangaza kuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu, na kila ulimi uliosimama kutuhukumu Baba, ninauhesabu kuwa ni makosa, na nimetangaza kwamba tumebarikiwa tuingiapo na tutokapo. Tumebarikiwa mjini na mashambani, tumebarikiwa katika hizo ofisi na hata katika hizo biashara, tumebarikiwa katika huo ukulima na katika shughuli zote tutakazozitenda. Mfalme jitukuze, mfalme jiheshimishe milele yote, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Walio wagonjwa wanatangaza uponyaji juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Uponyaji ni sehemu yao katika jina la Yesu Kristo. Waliofungwa natangaza kufunguliwa kwao katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote Mungu wetu na utukufu milele yote katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kama hujasubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, tafadhali subscribe. Pia yamekuwa ya baraka, unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako na hakika atakubariki. Unamtolea kupitia M-Pesa 0792593648, 0792593648. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Sema nami kupitia hizo nambari. Pia unaweza ukatuma ujumbe mfupi SMS, WhatsApp, na pia ndio nambari ya sadaka zako. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi nakupenda sana. Naitwa Benson Mwanza, mchungaji, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.